Mabao 3-0 mnashinda baada ya mechi iliyopita na Azam.
Ndio. Yes, tumepata matokeo ya mabao 3 na pointi 3. Kwa sababu Mtibwa hawa tumewapiga goli chache ni kwa sababu ya tunafanyaga biashara nao, yani wachezaji. Tuna wachezaji wengi kutoka Mtibwa, hivyo tumeweza kuwalindia heshima ili wasipotee, kwa sababu ni mwanzo wa ligi. Kwa hiyo unapomshona mtu goli 7 inawezekana, lakini sasa mwenzio unakuwa umemuumbisha, unampa maswali mengi sana. Ni vyema ukampiga 3 ambazo atajipanga, ataweza kuzirudisha kwa wengine vibonde. Yes.
Shabani kipiga faulu moja imenyoka hiyo.
Yes, yule ni mchezaji ambaye anastahili kuwa Yanga. Quality yake inafaa achezee Yanga. Kwa hiyo thamani yake anaionyesha pale uwanjani. Alikosa penati, amefunga faulu. Kwa hiyo watu wajifunze ambao walikuwa wanajaribu kumbeza kwamba alikosa penati. So, unaweza kukosa penati ukafunga faulu kama vile. Kwa hiyo ndo mpira tunasema. Kwa hiyo Mtibwa leo tumwaheshimu. Mtibwa tumwalindia heshima. Nafikiri nao watakuwa wameshukuru sana kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kufunga hata goli 7 au 8.
Watu walisema Mayele hatatetema tena msimu huu, hachukui kiatu. Moto huu ambao ameuwasha kwenye ligi, vipi mwananchi?
Mayele mwaka huu, msimu huu atafunga magoli 30 na zaidi, kwa sababu ana kila sababu ya kufunga magoli 30, kwa sababu mafundi aloletewa pale Yanga Afrika ni wengi, wakina Stephane Aziz Ki, ukiangalia wakina Bernard Morrison, ni watu ambao kiukweli watakupa ufunge wewe. Hawana pressure wakina Azizi kufunga magoli. Azizi hana pressure kufunga magoli, yeye anakutengenezea ufunge wewe. Yeye ndo maisha yake. Kwa hiyo hana roho ya kukunja kama kule Simba, Chama anamnyima mzungu pasi, anataka afunge Phiri kwa sababu ametoka taifa moja. Yeye Aziz Ki mambo hayo hana. Yeye ametoka Burkina Faso, lakini atawapa afunge wakina Mayele wa Kongo. Fresh ndo maisha ya mpira anavyokwenda. Sio kama Chama anavyofanya. Anafanya roho mbaya sana kwa sababu anawanyima wengine pasi wasifunge magoli, ila ndugu yake Moses Phiri afunge magoli. Sasa ipo siku itawagharimu kabisa. Nakwambia.
Wanakuambia Aziz Ki leo katoa gundu, kasuuza leo, nuksi katoa.
Aziz Ki hajatoa gundu. Aziz Ki hataki kufunga, hana pressure na kufunga. Kwa sababu wafungaji si wapo. Sasa anakuwa na pressure ya nini? Kwa hiyo ndio hivyo, yeye anakutengenezea wewe ufunge, mpishi yule anakutengenezea mapishi, wewe unakula tu. Kwani kuna shida gani? Kwa hiyo ndio hivyo. Yeye sio kama mtu wa kufunga sana. Akiamua kufunga anafunga. Lakini akiamua asifunge akupe pasi atakupa tu. Leo mwalimu, kwanza kocha Nabi alimkataza asifunge magoli Aziz Ki. Alimkataza mwanzoni kabisa mwa msimu huu usifunge magoli. Na kweli Aziz Ki akawa afungi. Lakini leo kwa sababu alimwanzisha benchi, akamwambia nenda kafunge goli hata moja. Akaenda amemfungia goli la akili kabisa. Lile goli sidhani kama limewahi kufungwa NBC. Ni goli la akili sana. Ila nakumbuka Simba amewahi kufungwa goli lile lile upande ule aliwafunga pale kwenye alipokuwa anacheza ASEC Mimosas. Amerudia tena leo kuwafunga Mtibwa. Kwa hiyo ni goli zuri, sisi tumefurahi kama wananchi.
Watani zako wako washaanza kusema mmepigwa.
Tumepigwa nani?
Wanakuambia bora mzungu kuliko yule Ki waliomchukua.
Hatutaona ile mitobo ile. Ukimwambia Shabalala leo hii ukamkuta Zimbo ukamwambia bwana yeye Aziz Ki mbovu, anaweza kukupiga hata kofi kwa sababu anajua alipigwa midobo karibia 9 au 8. Sasa unafikiria utamwambia mbovu anakuelewa vipi? Unamuelewesha vipi yule pale akuelewe labda kama Aziz Ki mbovu? Hakuna kitu kama hicho. Leo amezilisha kama yeye anaweza kufunga, lakini huwa hapendi, alikatazwa na kocha. Naye anamsikiliza mwalimu. Ndio hivyo. Unajua ukielekezwa na profesa unakuwa unaelewa haraka kuliko unapoelekezwa na kina Mgunda. Mgunda atakuelekeza vipi mpaka umuelewe? Kwa hiyo ni kazi ngumu sana. Ndio maana Yanga hata kocha ile naye ni profesa. Profesa anajua afanye nini kwa wakati gani. Yani anaweza kaja na mbinu ambazo wewe huwezi kumuelewa profesa. Anakuja na mbinu gani leo hii akaliliki. Lakini Simba unajua kabisa nani ataanza, nani ataanza, nani ataanza mpaka mwisho. Mfumo wao utakuwaje? Ni kubutua, ndo staili yao ya mpira. Lakini si ukibutua ulipwe mshahara, ndo staili ya Yanga sasa hivi.
Mko kileleni sasa, mnaongoza ligi. Kuna semaje huko kileleni?
Sisi hatujui kama tunaongoza ligi. Kwani tunaongoza ligi? Sisi muda wetu wa kuongoza ligi bado hatujaamua. Siku tukiongoza ligi, ndugu zangu, yani hatutoki hata kwa dawa. Kwa hiyo kama tunaongoza leo, sidhani kama sisi tunaongoza kwa kutaka. Wametulazimisha tuongoze ligi, si hatukuwa hatutaki safari hii. Kwa sababu msimu uliopita tumeongoza ligi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tena tulikuwa hatutaki, sisi tutakatuongoze kuanzia mwezi wa kwanza. Lakini kwa sababu wenyewe tuliwaachia nafasi ya kuongoza, wote wakatugeza sisi tunavyofanya, basi wametaka wenyewe. Kwa sababu sisi tuliwaacha tukasuluhu, tukaachia. Naye Simba kasuluhu tena katuiga sisi. Huyo nani naye huyo Singida naye kasuluhu katuiga sisi. Wanataka nini? Sisi tumewachia waongoze kwa sababu malalamiko tuliyapata kwamba Yanga kakileleni aachii.
Sisi tumewaachia wanashindwa, tutaendelea kuwaburuza basi. Kama ndio hivyo tutawaburuza sana. Yes, hizi ni mechi ya pili nyumbani. Nafikiri tukicheza mechi tano nyumbani tutakuwa tushamaliza ligi. Yes, tutakuwa tunafuata tu kukamilisha ratiba basi. Lakini si hatuna mshindani Tanzania.
Ikiwa dakika 90 pale kabla hujachuana na ile goli la mwisho la tatu, kuna maneno maneno alizukazuka fulani kwamba hapo ndio umefikia tamati. Je, kwa nini mlizungumziaje hiyo swala?
Kwa sisi kwa Mtibwa hata tungeshinda moja fresh tu, kwa sababu Mtibwa kwanza na sisi kidogo kama kuna mahusiano fulani waga tunafanya biashara za wachezaji. Kwa hiyo ukiangalia wakina Dickson, wakina Kibwana, wakina Msheli wako pale, ni Mtibwa ile mabara mapinduzi huko kule, ushaona. Kwa hiyo sisi kuwafunga saba tulikuwa na uwezo. Yaani niwaambie kabisa, nawahakikishia kuwafunga saba Mtibwa leo tulikuwa tunaweza. Lakini kilichotumika ni busara. Kwa hivyo tumeweza kuwalindia heshima ili wasipotee, kwa sababu ni mwanzo wa ligi. Kwa hiyo unapomshona mtu goli saba inawezekana, lakini sasa mwenzio unakuwa umemuumbisha, unampa maswali mengi sana. Ni vyema ukampiga tatu ambazo atajipanga, ataweza kuzirudisha kwa wengine vibonde. Yes.
Shabani kipiga faulu moja imenyoka hiyo.
Yes, yule ni mchezaji ambaye anastahili kuwa Yanga. Quality yake inafaa achezee Yanga. Kwa hiyo thamani yake anaionyesha pale uwanjani. Alikosa penati, amefunga faulu. Kwa hiyo watu wajifunze ambao walikuwa wanajaribu kumbeza kwamba alikosa penati. So, unaweza kukosa penati ukafunga faulo kama vile. Kwa hiyo ndo mpira tunasema. Kwa hiyo Mtibwa leo tumwaheshimu. Mtibwa tumwalindia heshima. Nafikiri nao watakuwa wameshukuru sana kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kufunga hata goli 7 au 8.
Watu walisema Mayele hatatetema tena msimu huu, hachukui kiatu. Moto huu ambao ameuwasha kwenye ligi, vipi mwananchi?
Mayele mwaka huu, msimu huu atafunga magoli 30 na zaidi, kwa sababu ana kila sababu ya kufunga magoli 30, kwa sababu mafundi aloletewa pale Yanga Afrika ni wengi, wakina Stephane Aziz Ki, ukiangalia wakina Bernard Morrison ni watu ambao kiukweli watakupa ufunge wewe. Hawana pressure wakina Azizi kufunga magoli. Azizi hana pressure kufunga magoli, yeye anakutengenezea ufunge wewe. Yeye ndo maisha yake. Kwa hiyo hana roho ya kukunja kama kule Simba, Chama anamnyima mzungu pasi, anataka afunge Phiri kwa sababu ametoka taifa moja. Yeye Aziz Ki mambo hayo hana. Yeye ametoka Burkina Faso, lakini atawapa afunge wakina Mayele wa Kongo. Fresh ndo maisha ya mpira anavyokwenda. Sio kama Chama anavyofanya. Anafanya roho mbaya sana kwa sababu anawanyima wengine pasi wasifunge magoli, ila ndugu yake Moses Phiri afunge magoli. Sasa ipo siku itawagharimu kabisa. Nakwambia.
Wanakuambia Aziz Ki leo katoa gundu, kasuuza leo. Nuksi katoa.
Aziz Ki hajatoa gundu. Aziz Ki hataki kufunga, hana pressure na kufunga. Kwa sababu wafungaji si wapo. Sasa anakuwa na pressure ya nini? Kwa hiyo ndio hivyo, yeye anakutengenezea wewe ufunge, mpishi yule.